Ya namna hii inatoka moyoni? Hapana. Sasa inshaka akiwa ni mwenye kushtakia shtakia kila anayekuja, na umwa cha hapa na cha huku, hata visivyoonekana, na cha huku na cha hapa, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, faqulu lahu kadhalika takun, utabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza kupona kama hawashtaki shtaki sana, Wataombewa dua na nani? Na malaika. Na wale kushtaki shtaki sana wataambiwa baki hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa watu wengine katika waliotupita, ndugu zangu Waislamu, walikuwa wakiugua, wengine wanajificha. Kwa nini? Wasitembelewe, wakaja kushtakia watu. Au by mistake aje kumshtakia mtu anayehisi labda mtu wa karibu sana. Sasa watu wengine wasema hawa si washtaki, lakini huyu bwana nafikiri haina, akamshtakia kiumbe. Kwa hiyo anaona bora yeye anajificha paka watu nini, paka hadi apone mwenyewe, alafu anatoka, ulikuwa wapi fulani? Alhamdulillah, unajua mitihani tu basi, alhamdulillah sasa hivi ni mzima kabisa, mzima kabisa. Cha kumalizia hapa ndugu zangu Waislamu, tunamaliza. Vipi utuoneshe ewe mgonjwa kama kweli ni mwenye subra? Hivi kila anayesema mimi mstahamilivu ni mstahamilivu? Hivi kila anayesema mimi ni mtu wa subra ni mtu wa subra kweli kweli? Tutamjua leo, tutakujua wewe mgonjwa kama ni mtu mwenye subra au hauna subra. Ana alama, ndugu zangu Waislamu, ana alama tatu. Kila zitakayoonekana kwake alama tatu hizi, basi sio mtu wa subra au ni mtu wa subra. Tutamjua kwa alama tatu hizi. Alama ya kwanza, ili mtu tuseme mwenye subra, habsu nafsi anil jazai watasakhut, kuizuia nafsi na kuchukia yale uliyoandikiwa. Yani wewe kuna lafdhi, kuna neno fulani karibu utalitoa linaloashiria kwamba wewe haujakubali ulioandikiwa. Kabla ya kulitoa hilo neno, sema nini? Alhamdulillah ala kulli hal. Badala ya kutukana, kufyonza, ewe mgonjwa, sema nini? Alhamdulillah ala kulli hal, ala kulli hal. Sema Allahumma shfini. Ndani kuna vitu vibaya utakuvitoa, na hayo sio mazuri kwako, ni kama vile unatapika na uchafu wa matapishi. Wewe tamka neno zuri litakalopatia thawabu, usitoe mabaya, toa mazuri. Sema nini? Allahumma shfini. Sema alhamdulillah, Allahumma afini wa'fu anni. Sema rabbi ighfir li warhamni. Sema omba dua katika dua zako unazojua za shifa. Sema Allahumma inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hiyo ni alama ya kwanza. Ni mtu awe mwenye kuzuia kushtakishta, mwenye kuzuia atasakhut, kuchukia yale aliyoshushiwa na Mwenyezi Mungu. Alama ya pili, ndugu zangu Waislamu, habsul lisani an shakwa lilkhalqi, kuzuia ulimi usimshtakie mwingine kabisa ambaye sio nani? Mwenyezi Mungu. Uzuie kabisa ulimi wako kumshtakia kiumbe. Na hapa watu wasinielewe kosa, asijakawa mtu anaumwa kwa sababu amesikia asishtaki, hamwambii hata mume wake hamwambii hata mke wake. Hii ni kumpa habari, haushitaki fulana au fulani, mke wangu naumwa sana na kichwa leo, au naumwa na kichwa, nimebanwa na kichwa, Baba Saidi naona nini mwili leo, yani kwa sababu gani? Huenda ukazidiwa na wewe umesikia kwamba hatutakiwi tukashtakiwa, ukasema Sheikh Rashid kasema, nikaja mimi nimeshaelewesha. Sijui umenifahamu, sijui umenifahamu. Sijasema nyie msiwaambie watu. Mwambie mume wako. Mtume alikuwa anamwambia Bi Aisha naumwa na kichwa, lakini sasa sio kushtaki shtaki, utafikiri mke wako ndo ataondoa maradhi au mume wako. Ashafi wal muafi huwa Allah. Kwa hiyo usishtakie shtakie sana viumbe wanahusika na wasiohusika. Jambo la mwisho, habsul jawarihi an fi'li ma yunafi sabr, zuia viungo vyako na kutoa haraka fulani Inayoonyesha kwamba wewe sio mtu wa subra. Unaweza kumwambia mtu vipi hali yako? Alhamdulillah. Sasa hii alhamdulillah gani? Hivi alhamdulillah hii ndugu zangu Waislamu, ni alhamdulillah au yule asema alhamdulillah rabbil alamin. Yuko wapi alikuwa sawa? Uzuia viungo vyako, mikono nini, visije vikaonyesha kwamba wewe unasema mimi nina subra, lakini hauna chochote katika subra. Wewe ni mtu wa kutukana yale ulio. Kwa hiyo usiwe mtu wa alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakiwa mtu kunani kusubiri katika maradhi. Kwa hiyo Muislamu, ewe mgonjwa, jua kwa uyaqini kwamba maradhi ulionayo ni dalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza anakupenda. Jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuinua daraja na akufikishe pahala fulani peponi kule alikokuandikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuandikia haya yanayotupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaandikia maqadir, yale yanayopata watu kabla ya kuumba mbingu zote na ardhi kwa miaka 50,000. Kwa miaka mingapi? Yote haya yanayotokea, yote yanayotupata yalishaandikwa kabla ya miaka 50,000. Sio kwa kuumbwa wewe mgonjwa, kabla ya kuumbwa mbingu zote na ardhi yalikuwa yanayokupata tayari umeshaandikiwa. Namaliza ndugu zangu Waislamu kwa kisa cha mwisho cha Nabiiullah Musa alayhi salam kinachoonyesha rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Nabiiullah Musa alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, siku moja amemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ufunguo wa riziki. Ufunguo wa nini? Wa riziki, siku moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiiullah Musa, nenda pahala fulani, kaa pale usitoke. Kumbe karibu na sehemu ile kuna makaburi. Kuna nini? Kuna makaburi. Kuna kaburi lipya pale. Kaburi lipya ina maana labda mtu wake amezikwa leo. Kidogo ndugu zangu Waislamu, kaja mtu mbele ya Nabii Musa. Nabii Musa amemwambia asitoke pale, akae pale, anaona chochote kinachotokea aone tu. Naye tayari ameshaomba ufunguo wa riziki. Malaika wapo wanaleta ufunguo wa riziki. Huyu mtu amekuja akafukua fukua lile kaburi lipya, kumbe ni kaburi la mwanamke. Mwanamke mmoja mrembo sana mzuri, alikuwa katika mtaa wake, katika wakati wa uhai wake amempenda ajabu, lakini katika uhai wake wote kamtafuta hakumpata. Sasa amekuja kufukua kaburi ili amfanye vibaya naye maiti. Nabiiullah Musa, ndugu zangu Waislamu, anaona tokeo hilo. Sasa wakati ndio malaika wamefika na ufunguo, unasikia Nabiiullah Musa anasema, nikiupata huo ufunguo wa riziki, mtu wa kwanza kumnyima riziki leo ni huyu. Mtu wa kwanza kumnyima riziki leo ni huyu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ndiyo maana riziki haipo mikononi mwa watu. Mlevi anampa riziki, kafiri anampa riziki, hata wanaomsema vibaya Jalla Jalalu anawapa riziki. Angalia rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anaziambia mbingu na ardhi, mngekuwa nyie mmewaumba mngewahurumia. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ni sababu za mtu kuingia peponi. Maradhi ni sababu ya mtu kuishi katika neema kesho. Usitukane, siku ya kiyama ataletwa mtu kuingizwa katika, atachovya tu katika pepo ya mwenye. Mtu alikuwa na tabu kuliko wote duniani, tabu maisha yake yote tabu, ataingizwa peponi kuchovya tu hivi na kumtoa. Ataulizwa, hivi uliwahi kupata tabu katika maisha? Akasema sijawahi wala sikumbuki kama niliwahi kupata tabu hata kidogo katika maisha yangu. Na ataletwa mtu mwenye neema kuliko wote duniani, milionea, multimillionaire, multibilionea, kila kitu anacho, raha zote za duniani, atachovya katika moto wa jahannam kidogo tu kutolewa. Ataulizwa, hivi uliwahi kuneemeka katika maisha yako? Akasema tallahi wallahi sijapata kupata neema kabisa.